Inayo TV na miradiayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa ni mpakani mwa wilaya ya Igunga mkoani Tabora pamoja na wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Kwa hiyo hili daraja linaunganisha wilaya hizi mbili. Tumekuja hapa ili kuangazia maendeleo ya ujenzi wa barabara ya programu ya uondoaji vikwazo katika barabara chini ya mradi wa RISE unaosimamiwa na TARURA, na ni mradi ambao unagharamiwa na Benki ya Dunia. Barabara hii ni barabara ya Mbutu Isakamaliwa Shinyanga boda yenye urefu wa kilomita 31.8. Kuna fursa nyingi zinapatikana kati ya wilaya hizi mbili, fursa za kiuchumi, na sasa imerahisisha shughuli za usafiri. Watu wanasafiri bila shaka kabisa katika barabara hii. Mwanzoni kabla ujenzi wa barabara hii ilikuwa ni ngumu sana kupitika hapa. Unaambiwa watu walikuwa wanatumia muda mrefu kupita katika eneo hili, wengine wakilazimika kusafiri kwa kutumia mtumbwi. Lakini tangu kufunguka kwa fursa hizi, magari yanapita, pikipiki zinapita, baiskeli zinapita, na hata usafiri wetu huu wa kiasili tunautumia kupita kati ya eneo moja kwenda eneo jingine. Hakika serikali kupitia TARURA imehakikisha ya kwamba wakazi wa maeneo haya wanaishi vizuri kabisa bila kujali ni usafiri gani unatumika au tabaka lipi la usafiri unaitumia. Nimezungumza na wakazi wa maeneo haya ambao wanaelezea faida ambazo wamezipata kupitia mradi huu.
Anaitwa Mauridi Hamisi Kapila, mkazi wa Isakamaliwa.
Hali ilikuwaje wakati bado barabara haijatengenezwa? Kama mnataka kwenda Kishapu au kuna mgonjwa unataka kumwaisha hospitali, ilikuwa mnatumia mbinu gani?
Wakati kabla barabara haijatengenezwa kwenda Kishapu ilikuwa haiwezekani wakati wa masika, labda kiangazi. Kulikuwa kuwezekani, walikuwa wanatumia mitumbwi kutoka Kishapu kijiji cha Mwajidalala mpaka Isakamaliwa, unapanda ndani ya mtumbwi ndio unafika ng'ambo ya pili. Kidogo afadhali ya sasa hivi tofauti na kwanza, lakini bado tunahitaji tuboreshewe barabara.
Sawa sana. Shughuli gani za kiuchumi na za kijamii ambazo zimerahisishwa baada ya kujenga barabara ambazo mnafanya nyie kati yenu nyie Kishapu na Igunga?
Shughuli za kiuchumi ni kama biashara za mazao kama vile dengu, choroko, mahindi, pamba inapitika kwa sababu baada ya kutengenezwa hili barabara kidogo imekuwa afadhali.
Kwa hiyo kitu gani unakiomba kwa serikali?
Kitu nachoomba mimi upande wa Kishapu wafanye ukarabati wa barabara hii, waboreshe. Barabara kabla haijajengwa changamoto zilikuwa ni kubwa. Ilikuwa hauwezi kufika wilaya ya Kishapu wala huwezi ukaingia wilaya ya Igunga. Kidogo kuna wafadhali, lakini bado kuna changamoto moja kwa sababu kwa upande wa Kishapu barabara halipo. Dirisha katika katika, ina maana linapitika kiangazi tu, lakini masika huwezi ukapita kwa sababu makaravati yalisha katika yote, hapapitiki.
Mimi naitwa Fortunatus Ngasa Laurent. Ni mkazi wa hapa Isakamaliwa. Kwa kweli inatusaidia kwa sababu ni kiungo muhimu kati ya wilaya yetu ya Igunga au mkoa wa Tabora na mkoa jirani wa Shinyanga. Katika tasnia ya usafirishaji, watu wanasafirisha mazao yao ya bustani kama unavyoona sasa hivi. Ukiangalia upande wetu wa kaskazini kuna bustani zinaendelea, kuna watu wanavuna dengu hapo. Ukiangalia nyuma yako kuna mahindi na huko kuna shughuli za kiuchumi zinaendelea kama uvuvi. Unaona kuna pikipiki hapa zinapita zinafuata samaki, lakini kwa sababu ya barabara hii ndio unaona shughuli hizo zinaendelea. Kuna minada mikubwa huko upande wa Kishapu, Munze, Magalata huko na sehemu zingine. Mifugo inapitishwa kwenye magari inapelekwa mnadani na mazao mbalimbali. Lakini pia hata abiria wenyewe watu wanasafiri kutoka huko mbali kuelekea sehemu nyingine kutumia hii barabara. Kwa hiyo kuwepo kwetu kwa hii barabara ni fursa. Fursa zimepatikana.
Kabla ya ujenzi ujio wa barabara hii kulikuwa na adha gani kubwa ambayo ilikuwa inawachosha zaidi wananchi na kuwakwaza?
Barabara hii ina kijiografia ina visehemu sehemu ambavyo ni vikorofi. Kipindi cha masika hasa ilikuwa haipitiki kabisa. Hata kwa pikipiki ilikuwa ni shida. Kwa hiyo watu wakiugua na kufanya nini ilikuwa ni shida kupata huduma huko mjini. Kwa hiyo kabla haijatengenezwa kwa kiwango hiki ilicho nacho sasa hivi ilikuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie kwa jicho jingine la tatu ili iweze kurekebisha hii shida ndogo. Ni shida ndogo. Nadhani umeona ni kutoka hapo kijiji cha Isakamaliwa hapo center kufika hapo takriban kilomita 3 au 4.
Huku kwetu ni raha mustarehe. Safari inaendelea. Tunatoka Igunga mkoani Tabora na Safari hii itaishia wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Hapa nimezungumza na meneja wa TARURA wilaya ya Igunga, Engineer Aswile Mwasaga, na anatuelezea kwa urefu zaidi kuhusiana na mradi huu.
Hii barabara inaitwa Mbutu Isakamaliwa Shinyanga BOARDER, ina urefu wa kilomita 31.8. Kazi zilizofanyika kwenye mradi huu ilikuwa ni kuchonga barabara kilomita 24, lakini kuinua tuta la barabara kilomita 4.2 na pia kujenga karavati 20. Halikadhalika tulifanya kazi ya kuweka changalawe kilomita 10, lakini pia kulikuwa na kazi za kuchimba mitaro ya kutoa maji barabarani maita, pamoja na mitaro mingine tunaita catch water. Hii kazi ilikuwa imefanywa na mkandarasi anaitwa Wembele, ni mkandarasi mzawa na ni mkandarasi wa Igunga. Huu mradi ulishakamilika na sasa hivi upo kwenye kipindi cha matazamio.
Mradi ulianza lini na unafadhiliwa na nani?
Mradi ulianza mwezi wa 6 2024 na umekamilika mwezi wa pili 2025. Huu mradi unafadhiliwa kwa kushirikiana na ushirikiano wa serikali ya Tanzania pamoja na Benki ya Dunia.
Sawa, tungetamani tufahamishe kabla ya mradi huu kukamilika, adha ya usafiri ilikuwaje katika eneo hili?
Sasa hivi kuna magari yanatoka Kishapu kwenda Igunga, kuna magari yanatoka Igunga kwenda Kishapu, lakini kabla ya hapo hilo jambo lilikuwa halifanyiki kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano ya barabara.
Kitu gani cha kuzungumza sasa kwa wananchi wa maeneo haya, lakini kwa serikali kwa ujumla?
Kwa serikali kwanza tunaipongeza serikali kwa ujumla, lakini pia tunampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha kwa kushirikiana na hao wafadhili wa Benki ya Dunia, na tumeweza kufanikisha huu mradi. Kama nilivyosema, huu mradi umekuwa ni ukombozi kwa wananchi, kwa sababu suala la mawasiliano saizi limerahisishwa. Japokuwa bado hatujamaliza barabara nzima, lakini tuna imani kwenye bajeti zijazo tutaendelea kuiweka ili tuweze kukamilisha kila kitu. Lakini huu mradi umekuwa ni ukombozi yani kwa asilimia kubwa, kwa sababu mpaka saizi tunavyoongea karibia 70% hii barabara sasa imeshafunguka.
Na uligharimu shilingi ngapi?
Umegharimu shilingi milioni 490 pamoja na VAT kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani.
Na kuna mpango wote wa kupiga na lami siku za usoni?
Pengine kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi kwanza tunachokiangalia, tunataka barabara nzima iwe kwa kiwango cha changalawe, kwa maana kwamba ipitike katika majira yote, iwe majira ya kiangazi, iwe majira ya masika. Kwa sasa lengo letu ni changalawe kwanza. Pengine tukishatoka sasa kwenye changalawe tutaanza kusogea kidogo kidogo, kilomita chache chache kwa kuweka lami.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa mpakani mwa mikoa miwili ya Tabora na Shinyanga, ambapo inaunganishwa na wilaya mbili za Igunga na Kishapu. Mimi ni Bakari Chijumba.